Leo ni siku ya Jumanne, tayari asubuhi mahakama ilianza, lakini leo mahakama imeahirishwa kuendelea na kesi kutokana na sababu za kiimani za shahidi ambaye alitakiwa kutoa ushahidi siku ya leo, kwamba leo ndio ilikuwa ni siku yake ya sherehe zaidi, hivyo asingeweza na kuomba udhuru kwamba kesi basi ingeweza kuahirishwa mpaka kesho ili kesho aweze kutoa ushahidi wake, lakini kesho ndio siku yenyewe ya Idi. Hivyo upande wa jamhuri wakaomba kwamba mtoa ushahidi afike siku ya Alhamisi, na hicho ndicho ambacho pia hakimu amekiridhia, akasema basi Alhamisi tarehe 22 majira ya saa 2 asubuhi shahidi awe amefika kwa ajili ya kuendelea na kesi. Hivyo basi kwa sasa kesi imeahirishwa kutoka hapa Mahakama Kuu, na kinachoendelea kwa sasa ni mshitakiwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili wanarudishwa katika gereza la Kisongo kwa ajili ya kusubiria siku ya tarehe 22 kwa ajili ya kuendelea na kesi ambayo ina mkabili. Nikukumbushe tu Lengai Ole Sabaya anakabiliwa na kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, na tayari jana shahidi wa kwanza ameshatoa ushahidi wake mbele ya mahakama na wa pili akatoa pia ushahidi ambao pia haukukamilika kwa sababu siku ya jana ilifika muda ukawa umeisha, akawa anahitaji kwenda kufuturu, hivyo basi wakaahirisha kwamba angeweza kufika leo, lakini leo imepatikana dharura nyingine. Mimi ninaitwa Alphonse Kusaga.